Mamia ya watu wakiambatana na Federal wa UDPS Sud Kivu, Madam Francine Mwangaza binti Sadiki, wakiwa na shangwe, vifijo, nderemo, muziki mkubwa, huku watoto kwa wakubwa, wazee kwa wasichana wakishangilia, lengo likiwa kumsindikiza kiongozi huyo wa UDPS wa section ya Sud Kivu, Madam Francine Mwangaza binti Sadiki kwenda kujisajili ili kuweza kupata kadi ambayo itamwezesha yeye kupiga kura katika uchaguzi ambao unaandaliwa mwaka huu mwezi wa 12, ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa 3 2023, kituo cha kuwasajili wapiga kura maeneo ya Kilomoni, maeneo ya Ezio, na ndo hivyo jinsi hali inavyofanyika. Madam tayari yuko ndani na anapitia zile processes zote, kuanza kujisajili, kuanza kujiandikisha, kujaza form, kisha kwenda upande wa mashine kama unavyoona. Kuna zile fingerprint, kuna vipimo vingine anafanya. Kisha baada ya kuweza kumaliza hivyo, Madam Francine aliweza kuongea na waandishi wa habari, na haya hapa ni baadhi ya maneno ambayo alizungumza na waandishi wa habari na kutoa mtazamo wake kwa kile ambacho yeye anaamini katika kujisajili ili kupata kadi ya kupiga kura. Endelea kuangalia Baraka1 TV, tuko Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Usikose kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya Baraka1 TV. Pia tembelea www.baraka1tv.com. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Bon, mes analyses sont ce que j'ai vu que la population a vraiment l'engouement. Ils sont en train d'aller s'enrôler massivement. Quoique il y a dans des centres, hein, il y a même des centres qui sont débordés. Ils ne savent même pas finir au moins le gens par rapport au délai qui est prévu. Parce qu'il y a des délais d'un mois, mais je trouve que vraiment même le délai d'un mois sera insuffisant par rapport à l'engouement qui se trouve aux différents centres. C'est que les Congolais ont apprécié le délai qui a été, le délai constitutionnel qui a été respecté par rapport à l'enrôlement qui est en train de se faire. Mon message n'est d'autre que celui de les encourager et leur dire que quand on est en train de vouloir changer les choses au niveau de notre pays, nous sommes en train de vouloir que l'effectivité de la vision du chef soit là. Donc on doit être endurant et pouvoir attendre le moment opportun pour obtenir sa carte. Donc ils ne peuvent pas baisser le bras, ils doivent toujours être physiques. Je leur dis d'aller s'enrôler massivement, de pouvoir accomplir leur devoir civique. C'est cela seulement qui permettra qu'il y ait une alternance pacifique au sein de notre pays et c'est cela qui nous permettra de reconduire son Excellence Monsieur le Président Félix Tshisekedi au pouvoir et de lui octroyer une majorité écrasante pouvant l'aider à changer les choses. Mtazamo wangu mimi ni wa furaha na kurizika kwa kuona kama sisi kipindi kile UDPS kupitia presidenti wetu Felix Tshisekedi Tshilombo wakati alikamata madaraka, watu wengi walikuwa wana maduti, walikuwa hawaamini kama enrôlement, kama uchaguzi unaweza ukapitilika mu délai yenyewe iko prévu na sheria. Lakini yangu ni satisfaction kwangu kuona kama yeye presidenti mzalendo aliweza kukubali kuweza kufanyisha enrôlement, kuweza kupréparer élection mu délai yenyewe ilikuwa prévu tel que aliweza kuisema wakati yenyewe tunakamata madaraka. Kwangu mimi en tout cas ni impression moja ya furaha kwa sababu ameridhisha jambo moja ambalo tulikuwa tunasubiria, kwa sababu hakuna uchaguzi bila kuanzia hapa. Yani hii inatupatia déjà kuwa na ile imani ya kuwa uchaguzi utakuwepo mumuda ambao uliopangiwa na constitution yetu ya nchi. Kwa kweli, kwa mtazamo wangu, kama vile Msimamizi wa chama cha UDPS, nikiona nikitizama kwa masenta mbalimbali nakuta kama mwezi mmoja ni ndogo, haiwezi ikawezekana kwa sababu Wakongomani wote wana shauku, wako wengi ambao wako naenda kujiorozesha siku kwa siku, na andero ya ile ni kujua kama kuna wandugu zetu Wakongomani, sio Uvira tu, kujua avec problème ya Maho Plateau, mavita ilishusha watu wengi wako hapa, wote wanajiorozesha ni hapa, Bujumbura ina mwanga ni hapa. Sasa kumbi muda ambao tumepewa ni muda mdogo, na hiyo nafikiri kama CENI itatizama hayo mambo na kuweza kuongeza ili uorozeshaji wa Kongomani uwe wingi na uweze kufanyika kama vile tulivyo.